Wanawake wa Kiislamu. Kazi hii inawezekana ninyi msijue mmepiga hatua kiasi gani, lakini mmefanikiwa sana. Hata rais tuliye naye ni matokeo ya maadili, malezi na mafunzo mema ambayo ninyi mmempatia. Leo taifa zima tunanufaika kuwa na rais mstaarabu, rais mwenye huruma, rais mwadilifu, rais mnyenyekevu, rais ambaye hata wanapomtukana anawaacha wamtukane, anawasamehe. Yote hii ni dalili za moja kwa moja ameiva, amelelewa na wazazi wake, amelelewa vyema na jamii yake. Endeleeni kuifanya kazi hii ili tutengeneze viongozi wengine wa aina yake leo na kesho. Ndio maana nimeamua kukubali kuja, nije niwapongezeni, nije niwashukuruni, nije niwatieni moyo. Niwapongezeni kwa jinsi mnavyopigania haki za kijana, mtoto na mwanamke wa Kitanzania. Tena nimeambiwa mnatamani kuona sio tu mtoto wa Kiislamu, sio tu mwanamke wa Kiislamu, sio tu kijana wa Kiislamu, mngetamani kuona watu wote wapate haki zao. Maana yake hambagui. Hiyo ni jambo jema sana. Tunaishi kwenye dunia iliyoharibika. Lazima tupate watu walio tayari kusema, kusali ili matendo maovu kwenye jamii yapungue au yakomeshwe. Tumeshuhudia kila siku vitendo vya kikatili vinafanywa kwa watoto wetu, wanaofanya ni sehemu ya jamii yetu. Tumeshuhudia kina mama wakiua watoto, tumeshuhudia watu wakiiba watoto kwenye jamii hii, na wengine wakiwatendea watoto unyama mkubwa. Ninyi mmejitambulisha na mmeamua kuwa sehemu ya kupiga vita mambo ya hovyo ya namna hiyo, wala hamuogopi. Mungu awabariki sana. Nchi nyingi barani Afrika zinaomba, zinasali kupata rais wa aina Samia. Hana maneno mengi, hapendi magomvi, anahubiri mshikamano, umoja na undugu wa kweli. Hata ukimtukana hana neno, anatukanwa hata na aliyokuwa anawasaidia tangu akiwa makamu na hata sasa nao wanamtukana. Yeye hajibu, yeye hajibu, yuko na Tanzania yake. Ameitoa SGR, reli ya kisasa, mwaka 2021 ikiwa kwenye asilimia 30, na ninyi wote ni mashahidi. Sasa imekamilika kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, haijawahi kutokea kwenye nchi hii. Na katika muda mfupi tayari abiria 300,000 karibu 400,000 wametumia SGR. Wakati watu wanamtukana, yeye anasema nyinyi mtanishinda kunitukana, mimi nitawashinda kuhudumia watu wangu.